1874 ulianzishwa Umoja wa Posta Duniani kama wakala mkuu au shirika tanzu la Umoja wa Mataifa UN lenye lengo la kusimamia maendeleo ya shughuli zote za posta kimataifa. Sasa Umoja wa Mataifa uliamua kuunda wakala au kampuni tanzu ya kwake ya Umoja wa Posta Duniani ambapo makao makuu yake yako Bern, Uswisi. Na wanachama wa Umoja wa Posta Duniani ni nchi, sio maposta haya, ni nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Tanzania kama nchi ni mwanachama wa Umoja wa Posta Duniani, Kenya ni mwanachama, Ujerumani, Uingereza ni mwanachama. Umoja wa Posta Duniani umetoa majukumu ya nchi wanachama kuyatekeleza, ikiwemo Tanzania. Nchi hizi zinapotekeleza majukumu hayo, zimekasimu yale majukumu kwa mashirika yake. Mashirika yaliyokasimiwa majukumu na nchi wanachama wa Umoja wa Posta Duniani, mashirika haya yanatambulika kama mtoa huduma za posta wa nchi husika, a designated postal operator for member country. Na shirika la Posta Tanzania ni mtoa huduma za posta kwa niaba ya nchi ya Tanzania, lakini mwanachama mwenyewe wa Umoja wa Posta Duniani ni Tanzania kama nchi. Nataka niweke hili sawa kwanza, tuelewane wahariri na Watanzania kwamba unapozungumza posta ya Tanzania unazungumza taasisi inayotekeleza majukumu ya kiposta kwa niaba ya nchi yaliyotolewa na Umoja wa Posta Duniani ambaye ni wakala wa Umoja wa Mataifa. Wakati Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Posta Duniani, Tanzania pia tumepata heshima kama nchi ya kuwa mwanachama wa Umoja wa Posta za kikanda ikiwemo Umoja wa Posta Afrika, ambapo makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika yako jijini Arusha hapa nchini kwetu. Ni vyema niseme hivi karibuni utafanyika uzinduzi wa jengo kubwa jipya na zuri kuliko majengo yote yaliyoko Arusha. Jengo hili ndilo jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika ambalo tunajivunia linaileta posta zote za Afrika hapa nchini jijini Arusha. Na jengo hili limejengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na nchi wanachama wa posta za Afrika. Ndugu zangu wahariri, wanahabari na Watanzania, posta tunayoizungumza leo sio posta ya miaka 80 wala 90 wala 2000. Posta ya sasa ni posta ya zaidi ya barua. Tunafanya sasa hivi uwekezaji, huduma na biashara za makundi makubwa nane. Na bahati nzuri ukipata fursa kutembelea kwenye website yetu, tumeziweka kwa uwazi kabisa kwa lugha zote tatu: Kifaransa, Kiingereza, Kiswahili. Kwanza tunasafirisha, ni kweli tunasafirisha barua, vipeto, vifurushi, mizigo ndani na nje ya nchi kwa njia ya haraka, express mail. Express mail. Lakini pili, tunasafirisha hivyo hivyo kwa njia ya kawaida, ordinary mail. Na hapa niseme kidogo, ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, maana nimekutana na kesi mbili tatu. Ukichukua huduma ya usafirishaji wa kawaida ina viwango vyake vilivyowekwa na Umoja wa Posta Duniani. Ukichukua huduma ya usafirishaji wa haraka ina viwango vyake, masaa kwa siku, kutegemeana na umbali ndani na nje ya nchi. Sasa kuna watu anachagua huduma ya usafirishaji kwa njia ya kawaida, anataka kifurushi chake kifike baada ya saa moja. Anasema mbona mnachelewesha bwana?
Umetumia huduma gani? Mimi nilienda tu wakanifanyia hii ya ordinary. Ikiwa ordinary ina siku zake, tupimane kwa siku hizo. Ikiwa express ina siku zake, tuhukumu kwa haki. Tunakwenda njia zote. Na naposema standard ziko tofauti kulingana na eneo. Kwa mfano, kutoka hapa kwenda Mwanza tunakwenda chini, tunakwenda juu. Kutoka hapa kwenda Bukoba tunakwenda